Salimia mwenzako na umuulize kama alienda sikukuu, na umuulize ulienda wapi. Bwana asifiwe. Nimeokoka na Yesu amekuwa msaada wangu wa karibu sana, amekuwa tegemeo langu na amekuwa kimbilio langu. Ninampenda sana kwa vile amekubali kuniongoza mwaka mzima na hata kuniwezesha kuiona hii December 31st nikiwa ni gari nimeokoka na nikiwa ni gari ninampenda Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jambo lingine namshukuru Mungu kwa maana tukimalizia mwaka Mungu amenipatia kibali. Wale ambao wanasikiza Inooro, ni mimi nilikuwa mhubiri wa kwanza leo kuhubiri Injili katika Inooro asubuhi. Praise the name of the Lord. And I thank God for that. Mungu kunifungulia mlango si jambo la kawaida. Leo ni siku kubwa sana ambayo Mungu amejipanga kuona uamuzi wa watu. Na leo ni siku ya mtu kuamua na ili Mungu akaweze kuonekana katika maisha yake. Nataka kusema ya kwamba this year imekuwa nzito na imekuwa na matarajio makubwa sana ambayo mengi yake hayakutimia katika maisha ya wengi. Lakini mwaka ujao mimi nina imani ya kwamba maisha yako na yangu yataruka kiwango kingine. In the name of Jesus, yataruka kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Ni mwaka ambao tunaoingia, nimesikia Mungu akinena mambo makubwa ambayo nitayanena tukija kuruka mwaka, nitayanena hayo mambo. Lakini ninataka niyaongee maneno kadhaa yatakayosaidia mwaka wako kuwa rahisi. Mwaka rahisi. Na wakati tunaongea urahisi wa mwaka, nashukuru kwa sababu Mchungaji Ben ametangulia na ametuambia mambo kadhaa ambayo tunafaa kuangalia yanayoweza kufanya maisha yetu yawe mazuri. Na kwa maana nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa namfuatilia, ameongea kuhusu kumshukuru Mungu, ameongea kuhusu kutubu na kusamehe. Ameongea mambo matatu. Na ninashukuru Bwana kwa sababu ya yale mambo, na mimi nataka kuongea mambo mengine niongezee kwa hayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jambo la kwanza nitakalo liongelelea ni kuhusu kujipenda. Love yourself. Love yourself. Wakati mwingine huanga tunavunjika mioyo kwa sababu ya kutarajia kupendwa na watu. Na watu wengine wakati mwingine unapata ya kwamba wamekuja, wametuonyesha upendo mwingi sana, lakini njiani wanabadilika na wanakuwa maadui. Tunakuwa frustrated, tunavunjika moyo na tunakwazika na tunashindwa na kusonga mbele. But mwaka ambao tunaenda kuingia, jambo la kwanza litafanya ufanikiwe ni kujipenda. Love yourself. Na wakati unajipenda, utajua kitu gani ambacho kwa mtu anayejipenda kinafaa katika maisha yake. Yaani kujipenda kutafungua akili na mawazo yako, kujielewa vizuri. Jambo lingine, kuangalia mahali ulipo ni wapi na unafaa kwenda wapi Na unafaa kufika wapi na kufanya nini. Sijui kama tunashikana. Bwana asifiwe. Mtu yeyote anajipenda, na mtu yeyote ambaye, maana ukishajipenda lazima uanze kufanya mipango kwa sababu ya upendo wako. Tuko pamoja? Weyenda-rĩ, wanjagia guthondeka maundu kana mibango ni tondu wa wendo ucio wiyendete naguo. Na mtu ambaye anajipenda, kuna watu ambao hawezi kubali kuwapatia masikio, watu wale ambao hususha mioyo ya watu kwa maneno ya vinywa vyao, andũ arĩa marumaga andũ arĩa angĩ, andũ arĩa mafrustrataga andũ arĩa angĩ na ciĩko ciao na mĩario yao. Mtu yeyote ambaye anajipenda lazima awaondokee. Example ni hii. Kuna one of our sister miaka ya zamani ambaye tulikuwa marafiki sisi wote pamoja kama wana youth, na kuna dada yetu mmoja ambaye alichange akabadilika na akaanza kuwa mtu ambaye hatumuelewi. Huyu mmoja wa sisters ambao tulikuwa tunatembea na wao aliniambia siku moja ya kwamba, unajua, nilisimamisha fulani na nikamwambia tulikuwa tunasaidiana hapo mbele, lakini kwa wakati huu sioni msaada wowote kutoka kwake unaokuja kwangu. Mwathani arogocwo. Mtu ambaye anajipenda, kila mtu anayekuja katika maisha yako lazima ufanye valuation, uweze kuona ana value gani katika maisha yako, anakufaa namna gani, anakusaidia namna gani kwa ajili ya growth ya maisha yako ama ya kiroho ama ya mambo yako. Na mtu yeyote utakaye angalia na umpime upate ya kwamba huyu mtu ni hasara, unafaa kuanza kumuondokea pole pole. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo, ili mwaka wetu uwe mzuri, love yourself. Na kwa sababu ya kujipenda, angalia ni watu wa aina gani watakaozunguka maisha yako, watakaokaribia maisha yako. Choose, chagua wale watu ambao utaongea na wao, utatembea na wao, na make sure ya kwamba mtu yeyote ambaye anakaribia maisha yako ana faida. Kama hana faida, mweke namba 120 kwenda Githunguri ama gari za Kayole 1960. Wale hawajui hiyo ndio namba ya Kayole 1960. Kwa hivyo sio ya kwamba atakuwa rafiki, but muweke mbali na kufika kwako, maana kile kimefanya tusifaulu katika maisha wengi wetu ni kwa sababu ya watu wale wametukaribia na watu wale wametuzunguka. Huyu mtu hatawahi kuambia twende maombi. Huyu mtu hatawahi kuambia tufanye study ya neno la Mungu. Huyu mtu hata akiota anaotaga ukikufa. Hebu uliza mwenzako, ndoto ya kwanza ulioambiwa uliotewa ilikuwa namna gani? Amen. Ati niliota umepata accident, hauna miguu. Amen. Si arudi kwa hiyo ndoto, aote Mungu akiwa amekubariki na akiwa amekuinua. Praise the name of the Lord. Nasema nini? We need, tunataka watu watakao tuchochea tufike mahali ambapo tunataka kufika. Amen. Tunataka watu ambao hata kama hatuwezi kutembea wanaweza kutusukuma. Wakati mmoja kuna wazee walienda kule maombi Karura Forest. Na Karura kuna milima tulikuwa tunapanda, wale ambao hawajui.
Na wakaenda mzee mmoja, siku ya tatu akaishiwa na nguvu. Walikuwa namshika na huku nyuma wanamsukuma mpaka akatokea. Praise the name of the Lord. Tunahitaji watu wanaoweza kutushika, watusukume tufike kwenye baraka yetu. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. The year 2024, if tutaweza kufaulu, tutafaulu kwa sababu kuna watu ambao wanatushikilia. Kuna watu ambao wanatuombea. Kuna watu ambao wanagharimika kwa ajili ya maisha yetu. Tunahitaji watu kama hao. Mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba oh my God. Siku moja, wacha niseme tu hivi, ni testimony. Maana yeye mwenyewe hajawahi toa na sidhani atakuja kuitoa. Siku moja tulitembea kwa our sister Jane, huyu ambaye ako hapa. Na sijui tulikuwa na nani. Tulipotembea tukapata Jane amebarikiwa, ako na KTV kikubwa na kingine kikubwa pande hii, unaona ile unataka. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tulipokuwa pale katika ushirika, tulikuwa na pastor mmoja wa wachungaji ambao walikuwa na wachunga. Na wakati tulikuwa tunaendelea, dada Jane akasema ya kwamba na ninasikia nikihimizwa nibariki mtu na hii TV. Oh my God. Wale tulikuwa na wao hakuna mtu hangetaka hiyo TV. Amen. Ilikuwa nzuri, ilikuwa na table yake, lakini pastor, nani muite Mwalimu Jane. Mwalimu Jane akasaidiwa na Mungu abariki huyo pastor mwingine tulikuwa na yeye. Na akaweza kumwambia kwamba mchungaji, ile TV nimesikia Mungu ameniambia nikubariki nayo. Mwathani arogocwo. Hello. Mchungaji naye akasema wacha na mimi nishuhudie. Ile nilikuwa nayo Mungu aliniambia nibariki kanisa nayo na nikaipeleka kanisani. Tarore Ngai arutaga wira. Mwathani arogocwo. Mungu amenena na mchungaji apeane yake iwekwe kama hii, iwe watu wanasoma Bible, lakini Mungu amemwandaa our sister ili aweze kuwa baraka kwa mchungaji. Na ilikuwa LG, zile TV ambazo zinaona wao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kile kitendo kilinifurahisha ndani ya moyo ya kwamba dada Jane anaweza ona ya kwamba kuliko niiweke online niuze, kuliko nitafute mtu nimuuzie, wacha nibariki mtumishi wa Mungu. Tunahitaji watu kama hao. Praise the name of the Lord. Watu ambao wanaangalia maisha yako tu John, wanasema hautaenda miguu tena, na anatoa gari bila uchungu. Tunahitaji watu ambao mwaka wa 2024 watanenewa na Mungu, watupeleke mahali tuvae bila kugharimika. Tunahitaji watu hao, watu ambao watatutembelea kwenye akaunti zetu, hata nini, inaitwa M-Pesa yetu. Yaani ukiangalia hivi unampigia simu, kama mimi nilipigia mtu mmoja kumuuliza kunaenda namna gani. Bwana asifiwe. Mtu alipanga kunitumia 2000 lakini akafinya 20,000 na zikaingia na hawezi reverse. Amen. Wakati niliona 20 na ninajua kile ananitumianga. Amen. Nilimpigia simu nikamwambia may the Lord bless you. Hallelujah. Lakini nilikuwa naambiwa na rafiki yake walikuwa na yeye hapo, alipokata simu alipiga duru. Kauliza uu, na nikio pastor ahura madatũma 20 ĩkaĩ ndĩ mũthũku mũtwe. Praise the name of the Lord. Yani Mungu mwaka wa 2024 atumie njia zake, maana wapendwa, mikono yetu haitaweza kutufikisha pale, lakini Mungu anaweza akatumia mikono ya wengine Kutufikisha mahali tunataka kufika. Inua mkono wako, sema Jehova, 2024 tumia watu wako kwa ajili ya maisha yangu. Sema hivyo kwa sauti, sema Jehova, 2024 tumia watu wako kwa ajili ya maisha yangu. Sema yes. Wapendwa, mimi najua ni nabii na ninajua kuna maisha ya mtu ninatabiria hapa. Mwaka wa 2024 Mungu anaenda kutumia watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna vitu utapata na si kwa gharama yako mwenyewe, ni watu wengine Mungu atakomadu wagharimike kwa ajili yako. Na kuna watu wako hapa ninanenea, wazazi wenu watajengewa bila kutoa chochote. Nasema kwenu nyumbani kutajengwa. Nasema na wewe utayapata mema ya Bwana. Inua mkono, sema Jehova niangalie na macho ya huruma. Sema tena, Jehova niangalie na macho ya huruma. Sema yes. Praise the name of the Lord. 2024 itakuwa mwaka kama ule wa yule mama alikuwa watoto wake wanachukuliwa kwa sababu ya deni. Alipofika kwa Elisha, Bible inasema Elisha alimwambia kwamba nenda kaombe mitungi. Praise the name of the Lord. Ni mwaka unabii utafanya kazi na njia kubwa sana. Ni mwaka ambao ukishatamkiwa neno la Bwana na uliamini, litatengeneza njia lenyewe. Ni mwaka ambao ukiamini katika neno la Mungu litakuinua viwango vya juu. Praise the name of the Lord. Mama aliambiwa nenda uombe mitungi, anza kuweka hayo mafuta kwa mitungi. Bible inasema ilijaa. Oh my God. Akarudi kwa mtumishi akaambiwa nenda uuze ulipe deni. Yaani Mungu atalipa madeni kwa uwezo wake mwenyewe. Mungu ata clear our debt kwa uwezo wake mwenyewe. Wale wanasikia na wanasikia hiyo neno ni yao, si wasimame tu waruke juu, achana na mwenzako, sema yes. Luka tena sema yes. Sasa wacha mwenzako akushangae. Sasa kaa. Praise the name of the Lord. The year 2024. Mnanishika? The year 2024. Wale watu ulikuwa unagojea wanakuja. Praise the name of the Lord. Nasikia Roho Bwana akiniambia wale watu umekuwa ukigojea wanakuja. Watu ambao wamebeba msaada wako. Watu ambao wako ready kwa ajili ya maisha yako. Amen. Wakati Yesu alizaliwa, Mungu akiwa mbinguni alitaka kubadilisha maisha ya mama na baba, kwa maana wamembeba Yesu. Na hilo neno liko katika kitabu cha Mathayo 2. Mama na baba kwa sababu wamembeba Yesu na wamemleta duniani. Oh my God. Geukia mwenzako mwambie ni kwa vile tu umembeba Yesu ndio maana ameamua kubadilisha maisha yako. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba hao watu wanaitwa mamajuzi, ama watu ambao walikuwa na hekima ya kujua mambo ya nyota na whatever. Wakaisoma nyota ya Kristo na wakaiona. Wale watu walitoka Uyahudi, eh? Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee. Inasema ya kwamba zamani za mfalme Herode, tazama, majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Sasa hawa watu unaona ya kwamba walifika Yerusalemu, walikuwa wametoka mbali na kule Yesu alikuwa amezaliwa. Lakini hao watu waliamuriwa na Mungu, msiende mikono mitupu.
Wakabeba dhahabu, wakabeba fedha, wakabeba manemane na manukato, wakaleta, wakaenda. Lakini wakiwa njiani, the Bible inasema ya kwamba wakawa confused na wakapotea, wakaenda kwa Herodi. Lakini wakati walifika kwa Herodi, amen, hata kama wamepotea njia, kitu kimoja kilichosaidia ni ya kwamba chochote walikuwa wamebebea Yesu hawakuacha kwa Herodi. Amen. Inua mkono mmoja mbele za Bwana, sema chochote ambacho ni changu hakitaachwa kwa Herodi. Sema hata wakipotea mali yangu hawatapeana. In the name of Jesus. Sasa sikia hii. Bible inasema walipokuwa kule wakaulizia, wakaulizia, lakini walipokuwa na wakiulizia, nyota ikachomoka. Ile ilikuwa inawaongoza. Walienda wakiwa wamebeba zile mali walikuwa wamepelekea Yesu na mama yake. Wakaenda wakawapea, alafu wakainama. Kutoka pale maisha ya Mary and Joseph yakabadilika. Watu ambao hawakuwa na chochote, jioni hiyo walikuwa naulizana dhahabu inauzwa wapi? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Geukia mwenzako mwambie Ngai nĩegwĩka kĩũndũ mpaka utafute soko. Mwambie Mungu atafanya kĩũndũ in your life. Bwana apewe sifa. Wakati ambao walipewa hizi vitu. Asante Makau kwa kazi nzuri unaifanya. Watu wanaweza endelea na kusoma na unaweza enda tu tena usome hiyo story. Bible inasema, unajua wao walikuwa wamekaa tu hawajui wafanye nini. Toto wamekuja, hawana cha kumpatia. Toto wamekuja, wameambiwa watoke kule, walikuwa wanajuana na watu. Wakati mwingine kuhama kuna shida. Kuhama kuna shida. Maana wakati hao watu walihama, walihama wakati tu Mary amekaribia kujifungua. Kama wangelikuwa pale pale, unajua walikuwa wanajuana na watu. Lakini walihamishwa wakati ambao wanahitaji msaada. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wa mbinguni alikuwa anaona tu na alikuwa anajua. Akaleta hawa watu wanaitwa majusi. Walipokuja walikuja wakiwa wamebeba vitu vya maana sana. Kuna watu ambao haujawajua maishani, lakini wametumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako, na wanakuja wakiwa wamebeba. Nasema wamebeba. Kama unasikia nasema wamebeba. Wamebeba madora, wamebeba mapesa, wamebeba mamilioni. Kama unaamini miracle, sema Jesus. Walipokuja wakampatia. Mwaka wa 2024, jiandae, kwa maana Mungu amejiandaa kuwaleta watu ambao wamebeba kwa ajili ya maisha yako. Praise the name of the Lord. We need that people. Tunahitaji hawa watu. Tunahitaji hawa watu. Mtu ambaye anaweza akakutokea tu kuanzia hapo hata wewe uanze kupanga kuhama. Amen. Unajua wakati Mungu alinitembelea nihame, hata si kugojea mwisho wa mwezi. Nilikuwa nimelipa renti yangu, lakini Mungu alinitembelea tarehe 13. Amen. Tarehe 14 nikapata nyumba, tarehe 15 nikahama, hata nikiwa nimelipa ile. Mwenye nyumba alikuja akaniuliza, sasa unatakaje? Nikamwambia kwenda. Na pesa zako ni wewe uko nazo. Bwana asifiwe. Halo. Hebu ambia mwenzako sio lazima uhame mwisho wa mwezi. Praise the name of the Lord. Mungu atatenda viondo mwaka ambao tunaingia. Viondo vitafanya hata wale watu wanakujua washangae. Watasuka. Amen. Na kwa ajili ya hiyo, Usinipite Mwokozi mwaka huu, unisikie unapozuru wengine, na mimi usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, na mimi usinipite mwaka huu Yesu, mwaka huu Yesu, naomba unisikie. Januari unapozuru wengine, naomba usinipe mwaka huu Yesu, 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 anaomba unisikie. Mwambie unapo na mimi usinipe. Amen. Unajua watu wengine wanaonaga kama Wakikuyu ni kujipenda, lakini si kujipenda. Amen. Ati wanajipenda sana, wanaiba na Kikuyu. Sasa si uibe hiyo wimbo na lugha yako. Ambia mwenzako imba na lugha yako. Haya, tuianze na kila mtu aibe na lugha yake. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, ona niĩ ndũkahĩtũke. Mwathani Jesũ, Jesũ mũrũ wa Ngai, ũnjiguĩre tha, mwaka ũcio ũgĩcerera arĩa, ona niĩ ndũkahĩtũ. Bwana asifiwe. Kuna watu ikifika hapo wanajifichanga kwetu, Wakamba, Wameru, Waembu. Nyinyi mna plani sana nyinyi. Tukifika hapo kuliko muimbe na lugha yenu mnaingia kikwetu. Kunaendaga namna gani wa Meru? Msiimbe na lugha yenu ya Meru. Muragira kuri ithuĩ nĩkĩ? Hebu ambia mwenzako imba na lugha ya kwenu wewe. Haya, hebu tuimbe tena. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, mwaka ũyũ ndũkahĩtũke. Januari Jesu, mwĩre Jesu, ndahoya ũnjiguĩre tha. Januari ũgĩcerera arĩa angĩ, ona niĩ ndũkahĩtũ. Amen. Fredi, unaimba? Unaimba na lugha ya kwenu? Kuja uimbe tusikie. Ingia kwa wimbo Fredi.
Tũkũng'ethanio mũtũria kũigua gũcaba
You. Thank you. Hiyo ni Kikisii. Amen. Na ninaamini mwaka ujao Fredi hatajipikia tena. Amen. Amen. Lazima Mungu amtendee. Sijui kama Calvin we unaimba. Kikwenu haijaingia. Amen. Nani mwingine kwa lugha yao hiyo wimbo inaweza ibika? Ha? Yule dada ako pale. Hebu kuja dada. Tuambie wewe tena lugha yako ni gani? Uko tuinire, kuja uimbe. Mwaka ukiisha hata utakumbukwa. Haya, kuja hapa. Wacha kwanza atuambie tribe yake.
Tompitangako mulokozi.
Gani hii tribe? Kabila gani hii?
Kiganda.
Kiganda. Wacha usikie Kiganda. Sasa Museveni yako hapa. Museveni is here. Aha, twende.
Tompitangako mulokozi ngakukowola ngaochalira balala nangonchalire tompitangako tompitangako mulokozi ngakukowola ngaochalira bala ala Yesu wange nangonchalire.
Chorus.
Yesu, Yesu wange kakukowole ngaochalira bala ala tata nange nangonchalire.
Makofi kwake mazuri. Ah, Waganda mbarikiwe. Waganda mbarikiwe. Wacha tuite Steve tusikie. Steve. Okay. Steve ananiambia wao wako ndani tu. Ndani, ndani kabisa. Amen. Mutembei. Na wewe na Kimeru. Tembea tu, tembea tu.
Ogankuruke Mwathani, ombigirwe kiao, ukiriungira baria bangi, ogankuruke. Jesu, Jesu, umbigirwe kiao, ukiriungira baria bangi, ugankuruke.
Hey, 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 hey. Hallelujah. Huo ndio wimbo wetu wa mwaka wa 2024. Hebu tuimbe na Kiswahili sasa wote, na uimbe na sauti nzuri mpaka Mungu akusikie akiwa mahali alipo.
Usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi. Januari usinipite, mwaka huo Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite, mwambie Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, ukiwabariki usinipite. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mwaka huu ambao tunaingia, ujipende. Bwana apewe sifa. Ujipende sana, na kwa kujipenda, anza kupenda zile vitu nzuri na kumwambia Bwana azilete ziwe zako. Itwe hamwe ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, ngĩtwarithia ngoiga gorogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ĩ maya nĩ mabataro makwa, mwaka ũyũ maya nĩ mabataro makwa, hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, uga ona niĩ no nyende kũrĩa tacio, rĩrĩa ngũrĩa ngoiga gorogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ĩ maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Kwa sababu ya wale ambao hawashiki, tunasema hivi: ni vizuri ujipende mpaka utamani zile vitu zuri. Sasa hii tumeimba ya kwanza, tulikuwa tunasema magari mazuri tunaonaga watu wakiendesha ama wakidrive. Hata sisi tunatamani Mungu atubariki tuwe na kama hizo. Na wakati tuna drive hizo gari, tukiwa ndani ya hizo gari tunamsifu Bwana kusema uinuliwe Jehova. Sasa mahali mnasikia mafataro ni kusema haya Baba ndiyo mahitaji yangu. Amen. Kuinuliwa, kubarikiwa. Na arabu hapo tunasema hingiria, nitende, nitende, Mungu wangu hujapungukiwa. Haleluya! Pe Yesu makofi mazuri. Sasa hapa pa nyumba, sisi kikwetu Gikuyu nyumba ni nyumba. Kwa hiyo tukisema nyumba, si unajua ni nyumba. Haya, tuibe na wewe, hingilia, twende hivyo. Nyumba njega nyonaga igĩkarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, hurũkĩte ngoiga gorogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ĩ maya nĩ mabataro makwa, mwĩre
Maya nĩ mabataro makwa.
Hingĩria,
Ndũnyihanyihĩirwo.
E maya
Maya nĩ mabataro makwa.
Kwambarario
Maya nĩ mabataro makwa.
Kũgĩa mabeca
Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo.
Makofi mazuri kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaamini mwaka ujao haya mambo tutayaita na yatakuwa yetu. Praise the name of the Lord. Nilishukuru Mungu sana, na karibu every Sunday niwe ninaongea haya mambo. Na sijui kama kuna mtu anasikia kiwaru nikiongea, sijui. Bwana asifiwe. Lakini wakati niliona mwaka huu eti Pastor Ben tushaenda na wewe, napanda stairs za nyumba yangu, stairs za nyumba yangu, stairs. Amen. Praise the name of the Lord. Arau si moja, unapanda stairs za kwanza. Juzi tulikuwa na Pastor Maggie, amen. Na huyu ndiye aliombe aki, huyu mama ana anointing. Hebu uliza mwenzako, ushaombewa na Maggie? Praise the name of the Lord. Kama hujawahi ombewa na Pastor Maggie, hebu tafuta ushirika tu akuchape maombi. Huyu. Praise the name of the Lord. Ati Mungu amenijengea nyumba ya 7 bedroom.
Amen.
7 hey, hey. Bwana asifiwe. Unapanda stairs za kwanza, unapata bedroom hizo zingine. Alafu unapanda zingine.
Njega nyonaga igĩikarwo
Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo
na niĩ ngaigua nderirĩria,
ngauga ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, hurũkĩte ngoiga gorogocwo,
Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo.
Ĩ maya
Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa.
mwĩre Jehova, Jehova,
Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo.
Amen. Praise the name of the Lord. Ngai ũyũ ndĩmwĩraga, huyu Mungu ninawaambiaga tuite, anasikia. Kuna wakati niliwaambia kwamba kuna watu ambao Mungu atatuconnect na wao. Amen. Na tukasema wengine hawako katika nchi hii. Amen. Hii nyumba yangu imejengwa na watu ambao hawako nchi hii, na wengine wako nchi hii. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Hebu niulizie mwenzako, unaweza amini Mungu wa Bishop Mûirûrî wewe? Uone vile anafanyanga. Hebu muulize tu na lugha yako mwenyewe. Muulie, no wĩtĩkie Ngai wa Mûirûrî? Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anaibanga Mungu wa Elia. Bali mimi najua Mungu wa Mûirûrî. Nimeshamuona na ametenda na atatenda kwako. Mimi naomba Mungu ambaye amenifurahisha mwaka huu akufurahishe mwaka ujao. Mungu ambaye amenishangaza mwaka huu na wewe akushangaze mwaka ujao. Mungu amenitendea mwaka huu akutendee mwaka ujao. Sema yes. Sema I believe. I believe. In the name of Jesus. Jambo lingine ambalo naweza tukasema likikaribia la mwisho, Mungu akupe marafiki ambao hawana wivu kama Pastor Maggie. Amen. Huyu mama wakati nilimpelekea gari yangu I dedicate. Alidedicate alafu akasema ya kwamba na nyumba inakuja. Amen. Sio kawaida.
Sio kawaida. Mwaka mmoja Mungu amenipatia, amenibariki na magari mawili bila deni. Na Mungu amenibariki pia na nyumba mwaka mmoja. Hai. Hey, Magi ubarikiwe. Magi zidi kubarikiwa. Si watokee Magi wengine tuwa anoint, tuwa ordain, watabirie watu kama wewe. Mungu akubariki.
Ũngĩ thoma kĩoragia ngagerera kũrĩ nĩ mũkinyu.
Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie Jehova atakubariki. Mwambie usiwe na shida. Najua umemgojea. Lakini mwaka ujao usipobarikiwa, sio Jehova atakuwa na shida, ni wewe utakuwa hauko tayari. Mwambie maana baraka zimeandaliwa kwa ajili yako. In Jesus name. Mpatie high five, mwambie pokea. Mwambie tena pokea. Pokea. In Jesus mighty name. Leo wale ambao watakuja kwa kesha, wale ambao watakuja kwa kesha, imani zetu tutaziunganisha. Wachungaji wote wa Holiness of Christ, wale ambao watakuwa hapa, kuna kipindi kitafika tutakuja kwenye madhabahu kunena baraka kwa ajili ya maisha yenu. Na mafuta haya yakiungana pamoja, najua lazima maisha yako ya change na ya familia yako pia. Kuja ukiwa umejiandaa leo jioni ya kwamba mimi na familia yangu mwaka wa 2024 it is our year. Praise the name of the Lord. Na tutatabiri na hawa wachungaji, na ninaamini mambo makubwa yatatendeka. Praise the name of the Lord. Alafu kuna mambo ninasikia Roho wa Bwana akininenea na leo tutayafanya. Leo katika kesha yetu kutakuwa na mambo mengi yatakayoleta faida na mafanikio katika maisha yetu. Na after this kesha, uliyemkopa utamlipa na hautawahi mkopa tena. Nasema walio na madeni watalipa na hawatawahi kopa tena. Praise the name of the Lord. Na jambo lingine, kile ulikuwa unaona kikiwa mbali kitakuja na kitakuwa chako. Chochote hukuweza kufikia miaka hiyo yote, this year unaenda kukikamata hivi, utakishika hivi. Praise the name of the Lord. Wale wametamani kuwa na magari, azeni kuandaa miguu yenu kukanyanga mafuta. Hebu jitrain tu kidogo, hebu kanyanga mafuta. Si unaona kwa sababu ya kutojua unakanyanga yote. Naweza gonga gari za wengine. Unawekelea tu kidogo. Praise the name of the Lord. Kanyaga brake. Pole pole. Si kusimamisha. Amen. Hebu kwa imani drive kidogo. Hata wale wako na magari, hebu drive kigari kikubwa. Unajua kuna gari ambayo tumezoea kudrivia hapa, lakini kuna ile inadriviwa hapa. Hebu drive moja ya hizo. Oh my God. Mungu akupatie kulingana na imani yako. Pokea! Jenga hii nyumba kulingana na imani yako. Pokea! Amen. Hata shamba kwa imani yako pokea in Jesus name. Pokea plot kwa imani yako in Jesus name. Na ninatangaza hivi, wale wote wako chini ya hii anointing, hamtanunua mahali plot kuwe na shida. Makesi ya mashamba ni cancelled in the name of Jesus. Kesi za mashamba ni cancelled. Mungu atawaelekeza mahali panapofaa. Sema yes. Amen. La mwisho, ukiweza, Bwana asifiwe.
Salimia mwenzako, mwambie hii ni serious. Mwambie ukiweza enda ukule samaki, kuku, ng'ombe ama nguruwe. Praise the name of the Lord. Ukiweza. Praise the name of the Lord. Usikubali mwezi wa Januari uishe kabla hujakula hizo vitu. Na usikule na ugali, na usikule na chips. Kama ni nyama, kula ikiwa nyama. Na wale watanitii kama nabii wao, Mungu atabadilisha maisha yako hiyo siku. Amen. Hebu sikia vizuri. Siku ile utakula nyama bila kitu ingine na usikie umeshiba, maisha yako yatachange hiyo siku. Kwa hivyo ninaona watu ambao wataitisha samaki, aulizwe company inakuja na nini, amwambie ikuje na sahani. Amen. Najua tumezoea kusema ikuje na ugali, ikuje na chips. Saa hiyo utasema ikuje na sahani. Akikuuliza peke yake, mwambie labda uniambie mko na juice gani. Ukimaliza ukunywe ka juice ama ka soda. From that day maisha yako yatachange. Amen. Na hili ni neno la kinabii, na haraka yako ndiyo itakuwa haraka ya Mungu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe atatenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe atatenda mema.
Ainuliwe aliyetutuma, ainuliwe atatenda mema. Tukikula nyama
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe atatenda mema.
bila ugali, sema ainuliwe aliyenituma, ainuliwe atatenda mema. Baba,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe atatenda mema.
ainuliwe mwenye nguvu zote, ainuliwe atatenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe atatenda mema.
Hii ni testimony yangu. Wakati ninawaambia hivyo sikuwa nakumbuka, lakini Mungu amenikumbusha. Siku moja nilienda nikakula githeri pale River Road after kumaliza service Odeon Cinema. Kuuma githeri nikauma mawe. Nilipoenda kutupa, nilitupa mpaka jino. Sina jino moja, ilitolewa na githeri. Nikiwa na hiyo pain, Mungu akaniambia, Mûirûrî, utakapoamua kukula vizuri nitakubariki. Amen. Bwana asifiwe. Pastor naye kuna injili alikuwa amehubiri zamani sana, akatuuliza, utafanya kuku madharau mpaka lini? Hizi ambazo zinakuanga kwenye hoteli kwa kioo zinakwambia we kamu, unazionanga? We kamu, zinasunguka hivyo. Alikuwa ametuhubiria zamani sana, utafanya kuku madharau mpaka lini? Sunday hiyo iliyofuata nilienda nikaambia Mungu, Mungu, nataka nikuonyeshe nilisikia vile uliniambia. Nikaenda nikaitisha kuku nusu na soda ile kubwa. Amen. Nikaulizwa ikuje na nini? Nikasema hivyo nimekuambia ikuje na sahani. Nikakula kuku, nikakunywa soda. Wakati nilimaliza nikajipanguza, niliuliza Mungu, umeonaje? Umeonaje? Bwana asifiwe. Kwenda kazini nikaongezewa mshahara.
Haleluya. Si ushike mkono wa mwenzako tu, simwambie, si utii tu vile bishop anakuambia. Mwambie, si unanunuanga dawa ya pesa nyingi, si ununue tu kanyama ukule, uone vile Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Na ninaomba wale wote watakaoheshimu hili neno la kinabii, ukule kanyama bila kitu ingine, Mungu acheji maisha yako kuanzia hapo na kuinue kuanzia hapo. Pesa isiwahi toroka tena, pesa ianze kukutafuta. Pokea utajiri, pokea mali, tii neno la nabii. Wacha tumalize na hiyo. Mnajua mnafikiria labda si maandiko. Hebu tuweke Second Chronicles 20 tusome hiyo tumalize nayo. Ambia mwenzako sasa, hii ni ya kumaliza ya mwisho hii. Hata maliza ingine, mwambie hii ndio ya mwisho. Uone kama hutatajirika. 20 and verse number 20. 20 20. Haya, hebu tusome. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafatu akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Halafu waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Enda ukule kanyama. I have a father who never ever fail me. Have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever I have a father who never ever fail me.
Fail. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail.
Amen. Si tumemaliza? Ambia mwenzako tunaposema grace, mwambie mambo yangu haijakaa vizuri vile, si uninunulie kanyama, tutaongea baadaye. Umeongea na yeye, mwambie ni vile sijakaa vizuri leo, but kwa maana Roho ameongea, muulize, si uniweke tu hapo, alafu tutaongea baadaye. Ukiona anacheka ujue anaweza fanya ama asifanye, lakini ukiona ako serious haongei, ujue atanunua. Yule umeongea na yeye anacheka ama hacheki? Kama anacheka ujue hakuna kitu. Kama anacheka, we gojea Mungu wako, lakini akija we nunua kanya. I have a father who never ever fail me.
I have a father who never ever fail me. Jesus is my
Father who never ever
fail me. Rock of ages who never ever fail.
I have a daddy who never ever fail me. I have a father who never ever fail me.
Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail.
Niĩ nĩmenyete no njĩke maũndũ mega
Na manene gũkĩra marĩa
niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya.
Ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria.
Mwĩre,
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai.
mwĩre, ekaga atĩa?
Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo.
Ũmũĩ atĩa?
Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka
Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ,
Rĩũka kũndehere ũtheri.
Sijui kama Calvin ameachwa nyuma ama anajua huu wimbo unasema okulokulo. Umeachwa nyuma ama eh? Ati kuja utuimbie hiyo wimbo kidogo tu. La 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 la. La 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 la.
Mwikulu bebanga haleluya. Mwikulu bebanga haleluya.
Okulo la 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 la.
Mwikulu bebanga haleluya. Mwikulu bebanga haleluya.
Mwikulu bebangaleluya.
Mwikulu bebanga haleluya.
Ah, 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 ah.
Mwikulu bebanga.
Sio hiyo. Sio hiyo. Okay, John kuja. Umkumbushe. Sasa haya faida yetu wa Kikuyu, na ndio maana unasikiaga tunaitwa Wakikuyu. Nyinyi hamjui Wakikuyu ni kusema nini? Lakini Mkikuyu ni mtu mwelefu kuliko huyu. Halo? Inasemanga Mũgĩkũyũ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ. Mũgĩ. Sasa angalia hiyo wimbo ni ya Kijaruo, lakini John anaiguza. Hebu iguze.
Aha.
Okulo, Jehova, Okulo. Okulo, Jehova, Okulo, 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 Jehova, Okulo.
Okulo Jehova okulo. Okulo Jehova okulo.
Okulo, Jehova, Okulo.
Kuna mahali huyo mzee anasema sijui nyando nyando nyando. We usiachwe nyuma tena. Naye Otieno naye usiachwe nyuma. Hiyo wimbo lazima muijue. Na ikiwezekana mtuibie jioni.
Nyango nyango.
Hiyo ni homework. Okulo. Hebu iguze tena, inaenda vizuri. Inaitwa Okulo. Okulo Jehova Okulo.
Eh,
Okulo Jehova Okulo.
Okulo Jehova okulo. Okulo Jehova okulo.
Jehova Okulo.
eh,
Okulo Jehova.
nyango nyango.
Waja tuachane na hapo pengine, lakini mnaweza itafuta pia Steve. Ni wimbo mzuri sana ya Kijaruo, imeimbwa na mmoja wa watchmans ama mmoja wa guards za Kimani William. Kwa hivyo ukienda kwa wall ya Kimani William utaipata Oklo, ni wimbo mzuri sana. Hebu iachilie kidogo. Sasa hapo tulikuwa tunafanya hivi. Ati unashika shetani, unamchunguza, alafu unamweka chini. Yeah, asante sana. Asante sana, asante sana. Kwa hivyo, aha. Wajadhe. Wajadhe muwe mbele. Wimbo yenu sasa ndio inatigia. Hiyo ndio iko juu sasa kwa praise and worship mahali kwingi, na tungetaka hata hapa ikuje. Pastor Steve, make sure hiyo wimbo itakuwa hapa. Hata kama Calvin hataki, Hata kama Mama Dorothy hataki. Unajua hata Mama Dorothy ni mjadhi. Halo. Okay. Mkono juu mbele za Bwana tumalize. Sema in the name of Jesus. Baba, mwaka wa 2024 naomba usinipite. Unapowatendea wale wengine, na mimi Baba nitendee. Nimekataa kuishi maisha haya tena. Asante, umeniinua mpaka hapa, lakini najua unaweza niinua zaidi. Asante Baba, umenibariki mpaka hapa, lakini najua unaweza kunibariki zaidi. Sema in the name of Jesus, maisha yangu yanacheji leo, yanabadilika leo. Jehova, kuanzia sasa badilisha maisha yangu, nifurahie pamoja na wale wengine, nisherehekee pamoja na wale wengine, na kuanzia leo nimekataa kuonewa na wanadamu na shetani. Ashindwe kabisa. Yesu tawala. Sema shetani ashindwe. Yesu tawala. Sema tena shetani ashindwe. Yesu tawala. In Jesus name. Makofi mazuri kwa Yesu.